Ikiwa ni siku nyingine tena, wanamichezo tunakutana kwenye tinga nambari 1 kwa ajili ya kuzungumza michezo. Unaweza ukasema tu sio Tanzania bali hata Afrika na dunia kwa ujumla. Mpenja TV tunazungumza michezo, uko na mimi hapa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ama anayekuletea sauti hii kwa ubora kabisa ni Miaudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Magic Builders. Magic Builders wanakuletea White Skim Wall Put ambayo ina ubora kweli kweli. Yaani kama una hofu ya kujenga nyumba alafu ukuta ukawa unamongonyoka na fangasi zile, basi hakikisha unatumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders. Na hii inapatikana karibu Tanzania nzima. Yaani usipate shida ya kujenga nyumba alafu siku mbili tatu ukilala ndani mchanga unamongonyoka. Ukitumia White Skim Wall Put kutoka Magic Builders utakuwa umemaliza changamoto yako na nyumba yako itadumu kwa muda mrefu bila kufanya marekebisho hayo ya fungus na vitu vingine ambavyo vitaharibu ukuta wako. Lakini pia Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Mandasi Store. Hivi sasa kama hauna simu na unataka kwenda kupata simu ya mkopo kwa maana ya simu janja, nenda kwenye maduka ya Mandasi Store ambayo yanapatikana karibu Tanzania nzima, kwenye mikoa yote Mandasi Store wapo. Ili upate simu unapaswa kwenda na vitu viwili. Kwanza kwenda na vitambulisho, vitambulisho vya aina tatu: kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho cha taifa ama NIDA, lakini pia leseni ya gari. Na namba 2 unakwenda na pesa kidogo kama kianzio. Yaani unaenda hapo na kitambulisho chako. Hebu imagine kitambulisho cha kupigia kura, unakwenda kupata simu kwenye maduka ya Mandasi Store karibu mikoa yote. Cha kufanya, fika karibu na duka ambalo upo karibu nawe, Dodoma, Mwanza, Mpanda, huko Dar es Salaam, hapa ndio maduka yamemwagika. Kwa hiyo hakikisha unafika kwenye maduka hayo ya Mandasi ili uweze kupata simu yako kwa mkopo. Na ni simu janja, sio zile simu ambazo ukienda sehemu kidogo network inashuka, hapana. Mbali na hayo, nimekuletea taarifa ikiwa inazungumzwa mengi mara baada ya taarifa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini kwa maana ya Tan Football TFF, ikiwa imezungumza namna ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana tu na eneo la kuchezea kuendelea kupungua ubora wake. Lakini pia CAF ilielekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango ambavyo vinatakiwa ili kuepuka huo kufungiwa kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia watu ilienda mbali na kuhusiana na mechi ya robo finali ya kombe la shirikisho kati ya Simba Sports dhidi ya Al Masry kupangwa kuchezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo wanatarajiwa kucheza kuanzia Aprili 9 mwaka 2025. Lakini pia barua ile ilikuwa ikizungumzia usumbufu ambao shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na klabu ya Simba kufikia Machi 4 kutokana na ile taarifa kwamba eneo la kuchezea halikuwa nzuri. Hivyo CAF ikaiomba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania kufanya haraka, lakini pia kutuma uwanja ambao klabu ya Simba itakwenda kuutumia kwenye mchezo wa robo finali ambao watakwenda kucheza dhidi ya Al Masry kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Lakini pia CAF itafanya ukaguzi Machi 20 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kunusuru utumike au kuendelea kuufungia. Lakini pia mechi mbalimbali, mbali ya mechi hizo za CAF, uwanja wa Benjamin Mkapa pia umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika kuanzia Agosti 25. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali kati ya Simba dhidi ya Al Masry, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wengi wadau wa soka mbalimbali, wachambuzi wakijaribu kuandika kwenye mitandao ya kijamii wakihusisha uwanja wa Amahoro ambao unapatikana pale Rwanda, wakisema kama uwanja wa Benjamin Mkapa ukifungiwa, basi uwanja wa Amahoro utakuwa ni uwanja sahihi kwenda kutumia, kwanza kutokana na ile capacity ya watu.
Idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kuingia pale. Lakini pia uwanja mwingine ambao ulikuwa unatajwa ni uwanja wa Nelson Mandela ambao unapatikana pale Uganda, ili tu kuona ni namna gani ambavyo klabu ya Simba pengine kama ikitokea uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa wanaweza kwenda kupata nafasi huko. Lakini zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kufikia Machi 20, siku ambayo ndio wakaguzi wa CAF watakwenda kukagua kwa mara ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa, na endapo wakijiridhisha basi taratibu zenyewe za kimichezo zitaendelea, na endapo ukiona bado vigezo ambavyo vinahitajika CAF havijatimia, basi uwanja huo unaweza kwenda kufungiwa. Jambo ambalo nimelishuhudia ni kuhusiana na video fupi ambayo imewekwa kwenye ukurasa rasmi kupitia Instagram pale, ukurasa wa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, akiwa ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram video fupi ikiwa inaonyesha eneo la kuchezewa, pitch area kwa lugha ya kigeni ikiwa inatamkwa hivyo, namna ambavyo ilivyo. Lakini pia ile TV tayari ikiwa imeshatengenezwa ikiwa inaonyesha video, kwa maana imeshakaa sawa sawa, huku akiwa amelimulika lile dimba ama ile eneo sehemu ya kuchezea ikiwa inaonekana kwa ubora mkubwa kweli kweli, zikiwa zimesalia siku kama 3 au 4 kwenda siku ambayo wakaguzi wa CAF wanakwenda kukagua. Na video hiyo pengine inaonyesha taswira nzuri kuhusiana tu na yale maneno ambayo yalikuwepo, pengine uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kwenda kufungiwa. Video fupi hiyo ya Gerson Msigwa inaweza kwenda kutoa matumaini mapya kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry utakwenda kuchezwa pengine kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, japo taarifa kamili haijatokea. Twende tukasikilize kwa ufupi kile ambacho Mheshimiwa Gerson Msigwa ameweza kukiposti kwenye ukurasa rasmi wa Instagram akionyesha eneo la kuchezea la uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, na hili ni eneo la kuchezea, the pitch, na ile ni screen kwa ajili ya kuonyesha matokeo mpaka video zinachezwa. Nyasi zetu ndo hizi, sio carpet, hizi ni nyasi halisi, nyasi halisi. Thank you.
Na mara baada ya kushuhudia video clip hiyo, unaweza kuweka maoni yako hapo. Unatamani kuona uwanja wa Benjamin Mkapa ukiendelea kutumiwa, lakini pia namna ambavyo umeona video hiyo sehemu ya kuchezea, umeionaje? Unaweza kuweka maoni yako hapo na tutakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Latifa Nafi ambaye amechanganya picha hizi, Myahudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Pax Transportation Service, unaweza ukawaita PTS. Hawa bwana ni wakali wa muda wote wa kusafirisha mizigo mikoa yote ya Tanzania. Yaani hivi sasa una mzigo wako unataka ufike Kigoma uko Dar es Salaam, unataka ufike Mwanza uko Dar es Salaam, ama uko Mwanza unataka ufike Dar es Salaam, ama uko Dodoma unataka ufike Dar es Salaam, basi hakikisha unawasiliana na Pax Transportation Service. Ofisi zao Dar es Salaam zipo Shekilango, Mwenge, karibu kabisa na stendi ya mabasi ama karibu na uwanja wa KMC Complex. Lakini pia unaweza kufika kwenye ofisi zao zilizopo pale Kariakoo, mtaa wa Muhonda na mitaa mingine ambayo Pax Transportation Service wanapatikana. Vipi kuhusiana na hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kushuhudia video clip hiyo fupi kutoka kwa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, unaonaje Al Masry dhidi ya Simba kipigo kwenye uwanja huo huo au Simba watafute uwanja mbadala ambao itawalazimu kuvuka mipaka ya nchi kwenda kule Rwanda ama Uganda, viwanja ambavyo ndivyo vipo nchi za jirani, ili tu pengine kupata na mashabiki kwa wingi kutokana na hatua hiyo kubwa ambayo klabu ya Simba imeifikia ikiwa ni mwakilishi pekee kwenye michuano ya kimataifa.